Ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Unaona, uovu umepanda juu. Uovu umepanda juu. Ina maana kwamba kule kumbe ni kama kulikuwa na shimo la kupandisha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yona, nenda kapige kelele, uovu umepanda juu. Mstari wa tatu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi. Unaona sasa, anataka aende Tarshishi. Mbona Yona anataka kwenda Tarshishi wewe? Muulize rafiki yako, mbona ukipewa kazi ya Mungu unataka kufanya, unataka kumezwa? Unataka kumezwa? Bwana Yesu asifiwe. Soma Yona sasa sura ya pili. Yona sura ya pili ilikuwa nataka kukuonyesha mahali alikuwa anajua aende. Nini kilitokea mpaka pale sura ya pili Yona. Yona sura ya pili mstari wa kwanza, mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi, mstari wa kwanza. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Katika tumbo la yule samaki. Akasema, mstari wa pili, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba. Katika tumbo la kuzimu naliomba. Hebu niulize rafiki yako, imekuwa tumbo la samaki, imekuwaje tumbo la kuzimu? Muulize hivi sasa, muulize, mbona sasa imekuwa tumbo la kuzimu na ilikuwa samaki, ilikuwa nyangumi? Kwa hiyo samaki anaweza akawa kuzimu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mganga wa kienyeji, mtu mbaya asiyetaka maisha yako yaendelee, anaweza akachukua na jina lako, akachukua na mchanga wa mguu wako, akakimbilia Mombasa, akakimbilia Kisumu kwenye ziwa, akapeleka, akasema ili ni meza la samaki, akatupa kwenye bahari na samaki akameza. Kumbe ndivyo umemezwa na tumbo la kuzimu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninakataa kumezwa na kuzimu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Endelea kusoma mstari wa ngapi?
Watatu.
Mstari wa ngapi? Mstari wa tatu. Hebu soma.
Maana ulinitupa vilindini,
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Unaona sasa? Ndani ya moyo wa bahari. Unaona kuna moyo wa nchi. Tunaona sasa kwenye bahari kuna moyo wa bahari. Kumbe moyo wa bahari ndiko alikotupa nani? Yona. Lakini akotupa ndani ya moyo wa bahari, alimeza na samaki. Kumbe samaki yule ni kuzimu, na kwenye samaki yule kuna vilindi vya maji ya bahari, ambapo yule samaki alienda mpaka kwenye moyo wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye moyo wa bahari ndiko Yona anaomba akiwa kuzimu. Na ndio sababu Biblia inasema kwamba kuna watu watakuja kuomba akiwa kuzimu, kwa sababu walitupwa wakakataa kwenda kufanya kazi. Shetani anajua kushughulika na watu wa namna hiyo. Wewe chapa kazi, songa mbele, usitake kumeza na bahari, usitake kumeza na samaki, usitake kumeza na shimo la kuzimu. Wewe kataa kwa jina la Yesu, songa mbele kwa jina la Yesu. Tuseme amina. Majeshi, majeshi. Mwangalie jirani yako, muulize, wewe unawaza nini? Muulize, unawaza nini? Wewe upo kweli? Je, wewe ni wewe? Are you there? Jiangalie kama upo ama haupo, kwa sababu leo wanashughulika na shimo. Na shimo hilo tutajua kwamba ulikuwepo au haukuwepo. Biashara yako iko kule ama haiko kule. Watoto wako wako kule ama wako kule. Leo watatoka kwa jina la Yesu. Leo watatoka kwa jina la Yesu. Ndoa iliyomeza itatoka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Hebu soma tena. Soma, endelea kusoma mstari wa 4. Nasema nini? Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukubali hekalu lako takatifu. Unaona, kukubali hekalu lako takatifu ina maana kwamba kumbe ukikataa hekalu takatifu la Mungu utamezwa.
Mwambie rafiki yako, chunga usimezwe rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokubali kukaa kwenye hekalu takatifu hawajaimezwa. Yona aliamua kwenda Tarshishi, akamezwa, akamezwa. Kuna shimo inaweza kukumeza ukikataa kumtumikia Mungu. Wewe mtumikie Mungu usije ukamezwa na mashimo kwa jina la Yesu. Sema amen. Mstari unaofuata nasema, hebu soma mstari wa ngapi? Wa saba. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zako mwenyewe. Unaona mtu wa Mungu? Aha, mstari wa 6. Mstari wa 9, wa sita. Nalishuka hata pande za chini za mlima, ile nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele, lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. He Bwana Mungu wangu. Huyu ni Yona baada ya kutapika kule, anamwambia Mungu, wewe ulinipandisha kule, hakuwa kuzuri, maji yalizunguka pale, hii maji pale, hii maji pale, hii maji pale, yaani sijielewi, nimefunikwa, nimesongwa na vilivyo vya maji. Leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama Mungu aishivyo na mimi niishivyo, na roho yangu ishivyo, katika jina la Yesu Kristo, shimo lolote limeshika watu wa Mungu, tunalipasua leo, tunaliendea leo, tunalipiga leo na makuu yake na majoka yake na shetani yake mapepo yake. Hebu sema piga kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu sema amen. Majeshi, majeshi, shimo la kuzimu linaweza kuhifadhi watu au mali zao. Unaelewa? Shimo la kuzimu, kwa sababu shetani ndio mahala pake. Wakati anapoiba, akiiba ndoa, akiiba biashara, akiiba nyota, akiiba akili, akiiba mikono ya biashara, akiiba miguu ya safari, akiiba matumbo ya uzazi, akiiba mgongo, akiiba afya, anaiweka kwenye shimo la kuzimu. Ndiko anapohifadhi, kwa sababu anajua kabisa wewe hauna uwezo wa kwenda kwenye shimo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ile shimo la kuzimu nilipowekwa mimi au akili yangu au nyota yangu au mikono yangu au miguu yangu au masomo yangu au ndoa yangu au biashara yangu, kwa jina la Yesu leo, kwa damu ya Yesu ninapiga mashimo kwa damu ya Yesu. Sema amen. Unajua, unapoomba hivyo unajifungua mwenyewe. Unapoomba hivyo ndivyo kuzimu unatoka kwa jina la Yesu. Kuzimu wanatoka, ni jehanamu tu hawatoki. Kuzimu wanatoka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo natoka na kwenye shimo la kuzimu kwa jina la Yesu. Watu wanaweza kuombewa sana. Watu wanaweza kuombewa sana. Watu wakaombewa, wakapakwa na mafuta, wakawekewa na miguu, wakawekewa na Biblia juu, wakawekewa na vitambaa, wakapewa na chumvi, wakapewa na mafuta, wakapewa na maji ya upako, wakapewa na vifagio, wakapewa na mambo mengi. Watu wakaombewa, wakasumbuka, wakaenda kwa manabii, wakaenda hata kwa waganga, wakaenda hata wapi, lakini wasifanikiwe. Lakini kwa sababu gani? Hawajui kwamba wewe wameshawekwa kwenye shimo. Kuna jambo fulani imefanyika, wewe ukawekwa kwenye shimo. Na leo katika jina la Yesu Kristo, yale maombi umeombea muda mrefu, yale maombi umeombea muda mrefu, lakini haujui. Leo tunaenda kwenye shimo la kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Tutamkamata yule ibilisi, tutamkamata yule mganga, tutakamata yule mchawi, tutakamata yule mtu mbaya, yule ambaye hataki uendelee katika jina la Yesu Kristo, yule hataki kanisa lipige hatua, tutamkamata leo, tutampiga leo, tutamchinja leo katika jina la Yesu Kristo. Leo sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamwendea Umeteseka, umepigwa, haujui unaendaje, umechanganyikiwa. Ukianza ili alifanikiwi, ukianza ile aliendi, ukianza ili inaachia njiani, ukianza ile huoni mafanikio, ukitaka kile haupati. Ni nini shida? Shida sio wewe, wala shida sio mzazi